Kutokea 88.1 Mwanza Rock City kwenye makao makuu ya Chadema Mwanza, polisi wameitwa kuokoa uhai wa wanachama wa Chadema. Ni baada ya kinachoendelea kuchukua headlines, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuzikwa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Geita, ambaye taarifa zake zilijaa kwenye magazeti, zilionekana kwenye TV na kusikika kwenye radio kwa kifo chake kutokea kikatili. Yani alikatwakatwa, aliuawa kikatili kwa ufupi. Leo kwenye makao makuu ya kanda ya Ziwa, kona ya Bwiru Mwanza, Salum Mwalimu ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar akakutana na waandishi wa habari.
Hali ya amani katika jimbo la Busanda ni tete. Ni tete kweli kweli, kwa sababu watu wameendelea kupigwa, wanachama wa Chadema wameendelea kupigwa, wameendelea kuvamiwa na kujeruhiwa, wameendelea kutishiwa amani. Yaani wamefika hatua sasa, juzi walikwenda kuvamia mpaka kaburi la marehemu Mawazo kwa kutaka sasa sijui kulidhuru, sijui kuliharibu, sijui wana lengo la kutaka kuiba mwili, hatuelewi. Huenda damu yake inawadhuru. Hivi tunavyozungumza, vijana wetu kadhaa wameshajeruhiwa, akiwemo mwenyekiti wetu wa baraza la wanawake mkoa Bibi Husna Amri. Alitekwa juzi, akapigwa, akajeruhiwa na mpaka sasa hali yake sio nzuri. Vijana wetu wengine wamejeruhiwa mbali mbali. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna vijana wetu sasa ndio wameanza kukamatwa na kuwekwa ndani kwamba wao ndio wanafanya vurugu. Husna amevamiwa mchana kweupe Katoro, kwenye mtaa maarufu unaoitwa mtaa wa wachoma nyama ya mbuzi. Mchana kweupe kabisa, mpaka watu wakaja wakamuokoa. Sasa unajiuliza matukio haya yanavyoendelea hivi mchana kweupe, haiwezekani mambo yote yaendelee haya. Mke wa marehemu Mawazo na mtoto wake wamelazimika kuondoka kijijini Chikobe kwa sababu hali ni tete, waende wakajihifadhi sehemu nyingine. Sasa msiba unashindwa kuendelea, wafiwa, mama, ndugu, mke, watoto wanashindwa kuomboleza, wanaendelea kuvamiwa, wanaendelea kutishwa, watu wanaendelea kupigwa, wanashindwa hasa, watu wanashindwa sasa hata kuendeleza msiba. Mke analazimika kutoroshwa kijijini kwa sababu ya hali tete ya amani. Dunia imeona Mawazo ameuawa kikatili mchana kweupe barabarani, wala sio porini. Leo watu wetu wanaendelea kupigwa mchana kweupe, wanaendelea kujeruhiwa mchana kweupe, halafu badala yake watu wetu ndio wameanza kukamatwa eti kwamba ndio wanaoleta vurugu. Jamani, haingii akilini. Kwa hiyo kwa kweli tunamtaka Magufuli aone kabisa kwamba hali ya kwake ndani ya mkoa wake, mtu anayehubiri amani, mtu anayehubiri kuwa mtumishi wa wote, kwamba hali ni tete.
Wakati mengine yote yakiendelea, labda inawezekana ukusikia umoja wa vijana CCM ukijitokeza kuzungumzia kasi ya Magufuli baada ya kuingia madarakani na kuzichukua headlines zote anazozifanya. Kazi yangu mimi ni kukuunganisha na top stories, yani yale matukio makubwa ya siku kutokea kwenye headlines zote. Kwenye siasa leo, umoja wa vijana CCM kupitia kwa katibu wa hamasa na utafiti na mawasiliano wa umoja huo Egla Mamoto wanazichukua headlines leo kwenye Amplifaya kuzungumzia utendaji wa Dr. John Pombe Magufuli, president wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa namna ambavyo wameanza kwa kasi kubwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM haishangazwi na utendaji huu, maana ndiyo tuliyoyategemea, kwa sababu kipindi chote cha kampeni tuliimba mabadiliko na hapa kazi tu. Na kwa wale ambao walikuwa hawana imani na CCM na hawaitakii mema nchi yetu, ndio wanaoshangazwa na kuumizwa na kasi hii ya Magufuli. Na niwakumbushe tu, Mheshimiwa Magufuli alipokuwa Morogoro wakati wa kuomba kura kipindi cha kampeni alisema, namnukuu, "Jina langu la Pombe Magufuli halikukosewa, ninaitwa Magufuli kwa ajili ya kuwafunga mafisadi ambao wametufikisha mahali hapa." Tulishuhudia namna wapinzani walivyokuwa na kigugumizi katika kupiga vita rushwa na ufisadi. Sasa leo anatoka mwendawazimu mmoja anasema CCM inatekeleza ilani yao. Tunajiuliza, ilani ipi? Wakati hata ilani hawakuwa nayo na hawakuwahi kuinadi popote, na wala sera zao hazinukuu kifungu chochote. Ni dhahiri wanaweseka, na sisi tunasema na bado hapa kazi tu. Vijana wa CCM tunamwambia Magufuli aendelee, asilegeze uzi. Dhamira ya CCM ni wananchi kujielekeza katika kujitegemea, na huwezi kujitegemea pasipo kufanya kazi. Kwa kuwa ufisadi ikiwemo ubadhirifu wa mali ya umma ndio umetafuna nchi yetu, vijana tuko bega kwa bega katika kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Na kuelekea kilele cha kuadhimisha siku tuliyopata uhuru wetu, Jumuiya ya Vijana ya CCM Tanzania inatoa maagizo kwa vijana wote wa Chama cha Mapinduzi ifikapo Disemba 9 kuanzia saa 12 alfajiri tunapaswa kufanya usafi kwenye maeneo yote yanayotuzunguka, hasa kwenye maeneo ya mahospitalini, pembezoni mwa barabara pamoja na kwenye makazi. Ukisoma gazeti la Mwananchi la leo utamuona ndugu Mwalimu, kiongozi wa Chadema, akitamka kwamba Magufuli anatekeleza ilani yao, na sisi tunamjibu kumwambia Magufuli anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Atoke leo hadharani aseme ilani yao ya Chadema inasema nini na iko wapi. Mwisho wa siku chama chochote kinajivunia sera zake, na hizi ni sera za CCM. Magufuli anachokifanya ni sera za CCM kwa ajili ya Watanzania. Sasa kama wewe unapendezwa na anachokifanya, unachotakiwa ni kuunga mkono na si kuichukua ile ikawa ni ajenda yako.
Asante Egla Mamoto, katibu wa hamasa na utafiti wa mawasiliano wa Umoja wa Vijana CCM Taifa. Kama umekuwa na au umekuwa karibu na headlines, Novemba 30 mwaka huu, taarifa zilisambaa kwamba Wakorea wamemwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba ujenzi wa daraja juu ya bahari Dar es Salaam kutokea Coco Beach mpaka Aga Khan ili kusaidia kupunguza foleni kutokea katikati ya jiji utafanyika very soon. Ni daraja ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 6.3. Imagine, juu ya bahari, juu ya maji. Unajua, inawezekana tunasikiaga tu ujenzi si juu ya maji na nini, lakini hatujawahi siku moja hata kumpata basi injinia au mtaalamu wa hiyo kazi akatueleza huwa inakuwaje. Kilomita 6.3 sio mchezo, japokuwa balozi wa Korea Kusini aliahidi kwamba hii kazi itafanyika. Usitegemee kwamba utaona ujenzi wa daraja hili umekamilika ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili au miezi mitatu. Ni kazi ambayo ni nzito. Naomba nikuunganishe na injinia Ben Kombe. Ni injinia ambaye alihitimu masomo yake mwaka 2013 kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Alihitimu uhandisi na teknolojia. Kuna vitu vingi ambavyo vitafanya daraja hili lichelewe, kwa sababu ujenzi wake sio kama ujenzi wa kujenga nyumba ya kawaida.
Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo lazima vifanyike, kuangalia mkondo wa maji unakopita na kuangalia sehemu gani ambapo daraja litawekwa, kwa sababu unavyojenga daraja lazima lije liunganike na barabara, si ndio? Kwa hiyo basic ya kwanza kabisa ya ujenzi wa barabara wa daraja ni kwamba wana design au wanachagua sehemu ambapo daraja litapita, alafu barabara inaifuata. Yaani huwezi ukaamua kwamba bwana barabara yangu itapita hapa alafu sababu kuna maji hapa basi tapitisha daraja katikati. Kwanza wanachagua sehemu ambapo daraja linapita. Wakishapata sehemu ambapo daraja linapita, then wao wataamua kuunganisha barabara baadaye. Then second, lazima wafanye kitu tunaita soil investigation, kwa sababu daraja lile ujenzi wake au loading au load, mzigo ambao unapita juu ya daraja ni mkubwa sana. Kwa lazima wajihakikishie na wawe na uhakika kwamba kule chini ule udongo una uwezo wa kufanyaje, wa kubeba mzigo ambao utakuwa unapita pale juu. Then baada ya hapo kuna vitu ambavyo lazima pia waangalie. For instance, lazima waangalie kuna kitu tunaita nini, tunaita freeboard kwenye kudesign daraja, sababu unakuwa una daraja lina span, umeona linapita juu, huku chini kunakuwa kuna nguzo. Watu waga wanapenda kuita tu nguzo, lakini kuna kitaalamu wenyewe wanaita ni piers au wanaita abutments, umeona zile zinakuwa zinaacha nafasi kutoka moja mpaka nyingine mpaka nyingine mpaka nyingine. Sasa ile ina namna yake ya kuconsider, kuangalia jinsi gani ya kuacha zile nafasi. Kwa hiyo wanakuja watu pale wanajaribu kuangalia sana sana ni kuangalia kimo cha ile column ambayo inaonekana kama inabeba daraja ambalo magari yanapita juu, na pia wanaangalia upana kutoka column moja mpaka column nyingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile kina ya height wanaita kina cha au urefu labda tuseme wa ile column ni kitu muhimu sana, kwa sababu wanavyo design ile column lazima wahakikishe wanaacha kitu kinaitwa freeboard, umbali kutoka pale maji yanapoishia mpaka chini ya daraja. Magari yatapita juu, lakini daraja ni kama slab fulani hivi. Pale chini ya daraja, chini kabisa, na pale maji yanapoisha, ile inaitwa freeboard. Ile distance ni ya muhimu sana, na umuhimu wa distance ni kwa sababu unavyojenga daraja manake inapita chini, labda ni mto au ni bahari. Kwa hiyo kuna wakati ambapo lazima mafuriko yatatokea. Kwa hiyo mafuriko yanapotokea, ule umbali ambapo utakuwa umeachwa, ule ndo utakaosaidia kukidhi wakati ule wa mafuriko, kwa sababu mafuriko yakitokea lazima itabeba vitu kama ni miti, magogo na kila kitu. Kwa kama hamtakuwa mmeacha distance ya kutosha pale kwenye design yenu, unakuja kushangaa kwamba mafuriko yakitokea daraja linafanyaje? Linazidiwa.
Kwa vitu kama vile ndio vinaanza kufanya ile project inachukua muda, umeona. Na pia ujenzi wake sio wa kitoto, ni kitu ambacho kinahitaji muda.
Huyo ni Engineer Ben Kombe, muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye ishu za uhandisi na teknolojia. Alimaliza mwaka 2013 na hiyo ndo kazi yake. Sasa najua watu wangu wengine niliona comments zao kwenye Instagram baada ya kusema kwamba hilo daraja litachukua kilomita 6.3, wakasema da, sasa sawa, ili daraja linatumika kupunguza foleni kutokea town katikati, kuwaondoa watu kuwapeleka nje ya mji. Sawa, kutokea Aga Khan mpaka Coco Beach. Ikitokea foleni juu ya daraja litaweza kuhimili? Yani kuna foleni, gari haziendi, gari hazirudi. Wote mko juu ya daraja, juu ya maji ya bahari. Kuna haja ya kuwa na wasiwasi? Hautakiwi kuwa na wasiwasi, kwa sababu wataalamu ambao watalijenga hili daraja wanaijua kazi yao. Toka mwanzoni kuna vitu lazima wavifanye.
Lazima waweze kufanya wanaita ni kama loading. Lazima wafanye kitu kinaitwa loading analysis. Wanajua kwamba bwana, hapa ile daraja letu tunategemea litakuwa linabeba uzito wa kiasi hiki, na uzito mara nyingi au mara zote wa ujenzi wa madaraja ni magari yanayopita. Kwa hiyo kuna namna ya kitaalamu ya kufanya loading analysis ya kujua bwana, hii daraja labda tuseme hata kama kuna traffic hapa, traffic jam imesimama hata masaa 5. Worst case scenario ni kwamba kutakuwa kuna mzigo wa kiasi hiki ambapo hili daraja linatakiwa liweze kubeba. Na uzuri wa designs kama hizi, wakishapiga mahesabu kama hiyo, kuna kitu tunaita ni kama safety factors, kwamba labda tunajua labda uzito labda ni kilo 10, lakini kuna safety factor labda ya 1.4, 1.6, ili inazidishwa kwenye ule uzito wa pale, ndio wanaitumia kudesign, kwa sababu kuna unforeseen circumstances ambazo unashindwa kuzijua wakati wa scenario inapotokea. Kiukweli kama kazi iliyofanyika hapo ni kazi thabiti, hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi.
Kazi ya ujenzi wa daraja
Exactly. Kama watu walifanya ile kazi ni wamefanya kazi thabiti, hakuna sababu ya mtu kuwa na wasiwasi kwamba daraja linaweza likaanguka. Ndio maana nimekwambia wanavyofanya ile design ya kujua bwana, hii daraja labda libebe uzito wa kiasi gani, wanaangalia kila kitu. Kama ni traffic, wanaangalia volume ya traffic inayopita pale. Yaani wanachukua worst case scenario kwamba bwana, tuseme ile daraja limejaa sana sana na magari yamesimama kwenye traffic ambayo haisogei kabisa, na kuna masemi trailer na kuna nini na kuna nini, yani kila kitu wanaweka pale. Then baada ya hapo kuna kitu inaitwa safety factor, lazima wazidishie kwenye ile load. Kwa wanavyozidishia kwenye ile load, wao wanavyo design, wanakuwa wana design au wanakuwa wanajenga daraja kwa mahesabu ya mzigo ambao ni mkubwa sana, ambao yamkini unaweza usikae utokee in real life daraja kuwa na uzito kiasi hicho.
ni countdown ya Amplifaya kwenye headlines, ni countdown ya Amplifaya kwenye radio yako. Asante kwa your time. Mimi ni mtu wako Mr. Countdown Millard Ayo. Chochote ulichonacho niandikia kwenye Facebook, Twitter na Instagram.com/Millardayo, MILLARDAYO. Mtu wako Millard Ayo anasema asante kwa time yako kwenye radio na asante kwa imani yako pia. Karibu kwenye uwanja wa Top Stories na bado zinaendelea. Najua sasa hivi katika story kubwa zote, yani ukitazama magazeti kuanzia Dr. Magufuli ameapishwa na amekuwa rais, ameanza kuingia ofisini, headlines za Magufuli hazijaondoka kwenye headlines. Kila siku wataamka naye kwenye engo nyingine, lakini zote hizo ni kutoka kwenye upande wake pia. Hizi ziara zao za kushtukiza, kukata mapesa, kuokoa mapene kwa kiasi hicho, hiyo yote ndio imefanya President Magufuli aendelee kuwepo kwenye headlines kwa kiasi kikubwa namna hii. Sasa hivi ulishawahi kujaribu kuimagine au kujaribu tu kutamani? Kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya kampeni kwenye upande wa Chadema. Ulishawahi kutamani au kujaribu kutamani kuwasikia tu watasema nini sasa hivi kuhusiana na wanachokiona kwa Dr. Magufuli? Vipi kama nikimdondosha Kala Jeremiah? Alikuwa mpaka anaposti sana pia, na alikuwa anaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa anataka Chadema ingie madarakani kwa sababu aliamini mabadiliko kupitia Chadema. Timbulo pia vile vile.
Mimi kama msanii nimeona rais wetu kaanza kwa kasi nzuri, kasi ambayo nadhani wengi wengi pengine hawakuitarajia na walioitarajia pia hawakuitarajia kwa staili hii. Niseme kabisa kutoka moyoni kwamba kwa kasi anayoenda nayo, kama ataenda na kasi hii hii mwanzo mpaka mwisho, basi tumepata Tanzania mpya, tumepata Tanzania yenye matumaini. Kabla ya hapo watu walikuwa wanahisi labda atafata mfumo ule ule, lakini naona kama anaenda tofauti kidogo. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakiona mimi nafurahia kila kitu ambacho nakisikia, kwa sababu naona wanyonge wengi wanafurahia, japokuwa kuna watu watakuwa hawafurahii, na inawezekana wale waliokuwa wanamshangilia sana mwanzo ndo hawafurahii kuliko ambao walikuwa hawamshangilii mwanzo. Kwa hiyo hilo nalo linawezekana. Spidi hii ni spidi ambayo kiukweli Kweli kabisa, mtu anaweza kuhisi kwamba, yani anaweza kuhisi kwamba ni rais ambaye katoka kwenye chama pinzani, kwa sababu system ya vyama vyote ambavyo vimekuwa vikiongoza nchi kwa nchi yoyote kwa muda mrefu vimekuwa na system yao ambayo vimeshajiwekea kwamba hata ufanyaje huwezi kutoka nje ya hiyo system. Lakini kwa jinsi alivyoanza, anaanza kama kutuonyesha kwamba amekuja yeye kama yeye, na hata ukiangalia uteuzi wake, tunasubiria uteuzi wa mwisho wa mawaziri ambako naamini na huko hatachemka pia. Tunatarajia kuona sura nyingi mpya, lakini hata tukiona sura ambayo ni ya siku zote, lakini iwe sura ambayo inaaminika, sura ambayo italeta matumaini, na naamini atafanya hivyo kwa sababu speed yake ni speed nzuri sana aliyoanza nayo.
Sina maana ya kukosoa uongozi uliotangulia, ila kitu ambacho anakifanya amekuwa anatu prove wrong hata watu ambao tulikuwa hatutegemei. Labda watu wengi nafikiri kile ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwake amekifanya extra, so ameenda extra miles kwa kipindi kifupi sana. So mimi binafsi kwa mtazamo wangu naona kwamba ni aina ya rais ambaye tutaona makubwa sana siku za mbele. Moja kati ya vitu ambavyo vikubwa sana amevifanya kwa mimi binafsi vimenigusa zaidi ni kuamua kutoa billions of money ambazo zilikuwa zinatakiwa zitumike kwa ajili ya sherehe ya siku ya uhuru, amezitoa kwa ajili ya kutengeneza barabara kutoka Morocco kuja Mwenge. So iko ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo amevifanya, pia kuondosha matumizi ya hela ambazo zingetumika nyingi kwa ajili ya sherehe ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike Dodoma. Pia ile ni hatua kubwa sana kwa rais ambaye ana muda mchache kwenye madaraka yake toka ambapo ameingia uongozini.
Hao ni wawili kutoka Bongo Flava, of course, Kala Jeremiah na Timbulo, ambao walikuwa ni wasanii kwenye kampeni za Chadema kwenye uchaguzi mkuu 2015. Na hayo ndio ambayo wameyaona kwa President Magufuli na mabadiliko ambayo ameyaleta. Ya mwisho leo kusikika kwenye countdown ya Amplifaya ni hii ya Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukutana na wafanyabiashara mbalimbali wa Tanzania. Wakati amekutana nao Ikulu, katika moja kati ya sentensi alizozisema Dr. Magufuli ni kwamba alikwepa pesa za michango ya wafanyabiashara katika kampeni za CCM za urais kwa makusudi. Ni sababu alitaka kazi tu akiingia madarakani.
Tukiungana pamoja, tukafanya kazi pamoja kwa kuweka maslahi ya taifa letu mbele, nchi hii ni tajiri sana. Haingii akilini. Kwa mfano, na mimi naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mnikubali nizungumze yanayotoka moyoni mwangu, mnisamehe kama kuna mahali nitawakwaza, lakini ni lazima niseme ukweli, kwa sababu nafikiri msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haingii akilini. Kwa mfano, katika sekta ya madini, nchi inayoongoza duniani kwa kuuza Tanzanite iwe India, halafu ifate Kenya, wakati Tanzanite inatoka Tanzania. Nilitegemea mimi sekta binafsi ambayo iko hapa, mungekuwa mmekaa na kusema hii enough is enough. Kama ni kuchonga hizo Tanzanite hapa, kwa nini tusifanye sisi tukaungana hapa tukafanya sisi wenyewe, ili kusudi wale wa nje waje wanunue? Haingii akilini. Na mimi naomba niseme tu kwa dhati, michanga ambayo inahesabika kama waste product kwenye maeneo yetu ya machimbo yasafirishwe kwanza. Wakati wa kusafirishwa yanaharibu barabara kwa sababu yamebebwa kwenye makonteina, yaende mpaka kwenye bandari, yaende mpaka nchi za mbali, ati kwa lengo tu la kwenda kuseparate, na wanachokiseparate mle hamkijui. Angejitokeza tajiri mmoja hapa akasema mimi najenga finance hapa ili nianze kuseparate haya mamchanga badala ya kuyapeleka nje, ningempongeza sana. Na kwa wale ambao angalau kwa bahati mbaya walikwepa kulipa ushuru na makontena wakayapitisha, wasihangaike kuyaficha ficha. Mimi natoa grace time ya siku 7, wakalipe tu kodi yao, halafu wakaishi kwa raha, wala wasiwe na wasiwasi. Utahangaika kuyakimbiza kule, unajua container haliko kama sindano, ukilibeba huko mwisho litakuponda bure. Nenda ukalipe katika kipindi hiki cha siku 7 kwa wale wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine walikwepa ushuru wa serikali. Lakini baada ya siku 7 na siku 7 kuanzia leo, tukiwashika itabidi sheria itumike. Na mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kama kuna mfanyabiashara yoyote anataka kufanya investment yoyote akacheleweshwa na mtu yoyote ambaye yuko chini ya mamlaka ya uteuzi wangu, nasema hatabaki kwenye serikali huyo mtu, kwa sababu huyo atakuwa anatuchelewesha tunakotaka kwenda.
Hizo ni dakika za Dr. Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya wafanyabiashara mbalimbali wa Tanzania aliyokutana nao leo Ikulu. Ukihitaji kuiona au kuipata hiyo hotuba kamili, aliongea kwa dakika zaidi ya 40, dakika karibu 40. Ukitaka kuipata hiyo hotuba nzima, ukiingia kwenye millardayo.com au kwenye Millard Ayo channel ya YouTube utaiona na utaisikiliza yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa time yako kwenye Radio. Mimi ni Millard Ayo. Tukutane tena kesho kuanzia saa 1 usiku hapa pa Clouds FM Amplifayani.
Countdown.